Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Jina langu naitwa Aziz Hashim. Ni wakati mwingine mzuri mpendwa mtazamaji napokaribisha katika uchambuzi. Mada tutakayojadili leo ni kuhusu tukio linaloendelea kushika vichwa katika vyombo vya habari, tukio la utata uliotokea baada ya kifo cha mtoto Patrick ambaye ni mtoto wa msanii wa filamu za Kibongo Rose Alphonse almaarufu Muna Love. Huyu mtoto amefariki jijini Nairobi akiwa anaendelea kupatiwa matibabu. Studio niko na mwanasheria Emmanuel Elias ambaye atakwenda kufafanua kisheria vifungu na vigezo ambavyo vinaweza vikatumika kumaliza mgogoro huu. Bwana Elias, karibu sana studio.
Asante sana.
Katika utata huu ambao umetokea, mtoto amefariki, mama anasema kwamba mtoto ni wa baba fulani, anatokeza mwanaume mwingine ambaye anakuja na vithibitisho ikiwemo cheti cha ndoa pamoja na cheti cha mtoto, anaeleza kwamba yeye ndio baba halali. Vigezo gani huwa vinatumika mahakamani au kisheria kuweza kutambua baba halisi wa mtoto?
Asante. Haya maswala na kama mada ya leo ambavyo inazungumzia yanasimamiwa moja kwa moja na sheria ya mtoto. Hii ni sheria namba 21 ya mwaka 2009. Na sheria hii tayari imeweka vigezo vya namna ya kumtambua si baba tu, kwa sababu sheria ya mtoto inasema mtoto ana haki ya kujua wazazi au ana haki ya kuwa na wazazi, kwa sababu kwa kawaida mtoto hawezi kujizaa, atakuwa na wazazi wake ambao wamemzaa. Sasa sheria inasema nini? Sheria inasema kwamba viko vigezo ambavyo vitatumika ili kubainisha kwamba mzazi wa mtoto ni nani. Na kigezo cha kwanza sheria imesema ni cheti cha ndoa. Na kwa kawaida cheti cha ndoa kitakuwa na majina ya wanandoa, ambayo katika majina hayo kutakuwa na jina la baba, lakini kuna jina la mama. Namba mbili ni cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo yule anayedai kwamba ni mzazi wa mtoto itabidi atuletee cheti cha kuzaliwa ambacho kitaonesha majina ya wazazi wote wawili, na majina haya ni lazima yafanane na majina yaliyo kwenye cheti cha ndoa. Lakini kigezo cha tatu kwa mujibu wa sheria ya mtoto ni ushuhuda wa wanajamii, kwamba wanajamii wanavyotazama, wanavyoona, au kama wanaweza kuitwa mahakamani, watasema wazazi wa huyu mtoto ni kina nani. Lakini kigezo cha mwisho ni matokeo ya DNA, ambayo kwa kawaida hayo yatamaliza ubishi wote. Naam.
Kunapotokea mvutano kama huu ambao unatokea na mzazi mmoja akaenda mahakamani kudai haki, migogoro ya namna hii huwa inamalizwaje?
Kwa kawaida linapotokea swala kama hili, sasa hapo inakuwa ni jukumu la mahakama, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama ndio imepewa jukumu la kutafsiri sheria. Kwa hiyo linapojitokeza swala la kisheria kama hili, ni lazima lipelekwe mahakamani na mahakama ndiyo itaamua.
Linapelekwa mahakamani muda gani sasa?
Sasa hapo itategemea, kwa sababu kwa swala kama hili ambalo linahusisha mazishi, upande ambao utaona kwamba uridhiki unaweza ukaamua kupeleka swala lile mahakamani kabla ya mazishi kufanyika, au mazishi yanaweza yakawa yamefanyika tayari na upande usioridhika ukaamua kwenda mahakamani.
Ikitokea upande ambao haujaridhika umekwenda mahakamani baada ya mazishi kuwa yamefanyika, ni sheria gani ambayo huwa inatumika hapo?
Sasa itategemea kulingana na namna ambavyo mgogoro umepelekwa pale mahakamani, kwa sababu unapoenda mahakamani ni lazima ueleze kwamba unadai haki yako kupitia sheria ipi. Kwa hiyo itategemea na zile sheria ambazo wewe umeamua kuzitumia katika kudai hiyo haki yako.
Mahakama inaweza kuamuru mwili ambao umeshazikwa ukafukuliwa.
Ndio, inawezekana kabisa, na hiyo tumeshuhudia. Ziko kesi baadhi ambazo zimewahi kutokea huko nyuma kwamba mahakama iliamuru kwamba mwili ufukuliwe, na kutegemea na mleta maombi mahakamani, maombi yake aliyoyaleta akaweza kupewa haki yake.
Na kupitia uamuzi wa mahakama.
Naam, asante sana Emmanuel Elias, mwanasheria. Mpendwa wa mtazamaji, ufafanuzi wa kisheria ni kama ulivyomsikia mwanasheria wetu. Ni rai yetu kwa familia ambazo zinahusika. Muna pamoja na baba wa mtoto, baba wa kwanza wa mtoto na huyo baba mwingine wa mtoto kukaa na kulimaliza swala hili kindugu, kwa sababu kisheria kama ulivyomsikia mwanasheria alivyoeleza hapo, mazishi yanaweza kafanyika, lakini baadaye mahakama ikaamuru mazishi yafukuliwe, jambo ambalo sidhani kama ni jambo zuri katika mila za Kitanzania. Jina langu naitwa Aziz Hashim. Mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.